Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.
Mchungaji mchawi.
Haya, aliyevunja TV yangu nyumbani ni nani? Nakuuliza.
Mama mdogo, ni bahati mbaya.
Ina maana kumbe wewe ndio umevunja, si ndio?
Nisamehe mama mdogo.
Unavunja TV yangu ni ya babako. Alafu
Unanielewa?
Hii ni Gambosh. Ni dunia ya watu waliokufa. Huwezi kutoka kirahisi.
Bila shaka wewe unaitwa Ngolo.
Jina langu. Nani amekwambia mimi naitwa Ngolo?
Sasa pale nyumbani naishi na mabinti wawili, Chiriku na Ngolo. Hao mabinti nataka wachukiane, haswa Ngolo amchukie sana Chiriku, na Chiriku aamini kuwa mimi ndo nampenda kuliko dada yake.
Hii TV imepasuka. Tumekuja muda sana na mama mdogo wako. Tulivyofika tukamkuta Chiriku na mama mdogo wako akauliza, nani amepasua hii TV? Chiriku akasema amepasua Ngolo. Alafu akakimbia eti tusimkute. Hivi ni kweli umepasua hii TV?
Dada, nimekuja kushinda na wewe kama nilivyokuomba jana.
Kiukweli mimi nikibaki chumbani peke yangu naogopa, kwa sababu mjomba akija atanifanyia kitu kibaya. Kiukweli huu mwili wangu huu unapata maumivu makali sana. Mjomba huwa ananifanyia kitendo cha kinyama. Kiukweli moyo wangu unaogopa dada.
Pole sana mdogo wangu, naomba uache kulia. Hebu niambie ni kitendo gani huwa anakufanyia?
Namaanisha mjomba huwa ananilazimisha kufanya mapenzi, anatumia nguvu, yaani huwa ananibaka.
Kwa nini umefeli kizembe kuikamilisha kazi ya mkuu wako?
Ana nguvu sana. Nimejaribu lakini ameniadhibu.
Oho, Meshaki nimemtuma Gambush kusaidia watu wanaoteseka, na wewe amekuacha huku ili ukamilishe kazi yake. Sasa kwa nini unashindwa?
Naomba nipewe nguvu tena, huenda nikaenda kufanikiwa kazi ya mkuu wangu.
Leo nitakupa muonekano mpya ili ukafanikiwe kuishi pale ndani.
Sawa, nipo tayari mkuu.
Umechanganyikiwa wewe na Chilikwe? Yaani TV apasue yeye alafu anisingizie mimi? Kumbe hanijui eh?
Usipaniki. Chiriku ni mtoto mdogo sana, wala huhitaji kumpanikia. Kuna njia nzuri za kumfanya mama mdogo amchukie Chiriku. Naamini kuwa yeye ndiye amepasua TV.
Kidogo umeanza kunishawishi. Haya, ni njia gani hizo?
Wewe unataka tumfanyeje ili moyo wako uridhike?
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Haka kabinti kana moyo mgumu.
Na akifanya hivyo, yeye huwa anapata pesa nyingi kupitia mwili wangu. Na kingine, mjomba mimi ameniua na akafanya nisionekane kwenye macho ya watu. Dada, nimekuambia haya kwa sababu nakuamini, na wewe ndio mtu pekee wa kunisaidia mimi. Lakini naomba uwe na siri ili ufanikishe kunitoa hapa. Tafadhali usije ukamwambia mjomba akanipa adhabu kubwa zaidi ya hii.
Basi usilie mdogo wangu, nakuomba usilie. Sikujua haya yote, kumbe nyumba ina siri kubwa hivi. Kwa hiyo itakuwa na dada analifahamu hili, au shemeji amefanya peke yake? Mbona shemeji ana roho mbaya kiasi hichi? Basi usilie, mimi nitakusaidia.
Nimekupa hilo umbo ili ukafanikiwe. Ukishindwa kutumia hilo umbo, basi tutakurudisha mapangoni kwenye kifungo chako cha milele.
Hapana, sihitaji kurudi. Nitafanya kwa nguvu na akili ili nifanikiwe.
Aya, nenda ewe paka unayeongea, nenda kamsaidie Nyamiti. Kijana wangu yupo hatarini sana, acha nikamuongeze nguvu.
Kuua hapana. Achukiwe tu na mama mdogo inatosha.
Kwanza wewe unaitwa nani? Au wewe ni rafiki yake na Chiriku?
Hapana, wala usiwe na wasiwasi. Wewe niamini, utaona ninavyomchonganisha Chiriku na mama mdogo.
Kwani utakuwa unaishi na sisi hapa ndani?
Ndiyo, nitakuwa naishi na nyinyi kuanzia sasa.
Sawa. Sasa hakikisha mamdogo akija humu ndani umwaminishe kuwa Chiriku ndo amevunja hiyo TV. Ukifanikisha hilo, nitakuwa rafiki yako.
Hmm.
Umemaliza. Kazi ndogo sana hiyo. Mbona anayetakiwa kumchukia mwenzake tayari anamchukia? Sasa pa kazi yangu mimi ni ipi? Ngoja nimsubiri na Chiriku nimuone, nitapata majibu ya kumsaidia kwenye kazi yangu iliyonileta hapa ndani.
Unaiona hii Biblia? Mimi nitakupa uende nayo chumbani kwako. Hii ndio itakuwa mlinzi wako kwa siku ya leo, kwa sababu mimi sitashinda hapa nyumbani. Lakini ukiwa na hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, mjomba wako hata akija na mashetani yake hawezi kukusogelea. Naomba ushike hii. Kwa leo itakuwa mlinzi wako. Na siku ya leo ikipita, naomba utaniletea. Binti, binti, binti. Sasa amepatwa na nini huyu? Au mjomba wake amempandikiza ushetani kwenye mwili? Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Acha nimpe muda. Najua ataamka.
Pita, mlango uko wazi.
Vipi mke wangu, mbona umenuna? Shida ni nini?
Eti shida nini? Wewe unaona upo sawa eh?
Najua siko sawa, lakini ni ubizi wa kazi mke wangu. Ndio maana nimekuwa na siku pasipo kuja huku, lakini sio kwamba nimekusahau mama yangu, na ndio maana Niko hapa muda huu.
Acha uongo Nelson, we muda unao sana. Sema umekalia kula maisha na wewe mwanamke wako mwenye tattoo, ukasahau kuwa una familia huko. Hivi Nelson, wewe ni baba gani usiyejali? Hivyo huoni kama mimi ni mjamzito? Nahitaji uwepo wako. Aya, unavyopotea mwezi mzima, unajua mimi naendeleaje? Au unataka siku moja uje hapa ukute mimi nimekufa na mtoto wako tumboni, si ndio? Ndio utafurahi?
Ehe, awa. Hii ni dunia na watu ni hawa hawa. Tumekutana mara ya tatu sasa. Sidhani kama utanikimbia kama siku ile. Leo usiponipa hela yangu na kugongesha kama treni. Toa sasampa.
Kaka, sihitaji ugomvi. Sipo hapa kishari na kwenda kutafuta pesa ya kunikizi mahitaji yangu.
Leo siongei sana. Unatoa hizi au hautoi?
Kaka, nimekwambia sina pesa.
Ah, leo situmii nguvu, natumia akili. Leo ngoja sasa. Si unasemaga walevi hawazijui?
Hapana, huko umefika mbali mke wangu. Basi naomba unisamehe, lakini nakuahidi kuanzia sasa hivi nitakuwa na siku nyingi sana huku na kule kwa mke mkubwa, basi nitapunguza.
Sikiliza Nelson, kama unahitaji mimi niwe na furaha, naomba nikaishi kule kwenye nyumba kubwa, na huyo mke wako aje kuishi hapa, kwa sababu mimi na mtoto wako tumboni. Lakini mwanamke wako leo ni mwaka wa 3, hata dalili ya mimba hana. Sasa ana thamani gani ya kuishi pale ndani?
Wala usijali mke wangu, nitalifanyia kazi. Kwa sasa nipo bize kidogo na waumini wangu. Nikimaliza ubize, nitalifanyia kazi swala lako la kwenda kuishi kule.
Mchungaji, sema watu wangejua kama sijui ingekuwaje.
Sasa usilolijua, kwanza walevi waga hawalali, kwao mwili waga unakuwaga sikanka. Hivyo hivyo sikanka, na kupiga ngumi za kila rangi. Sawa, ngoja.
Paka unaingilia ugomvi ambao sio wako. Sasa mpira na urudisha kwako, tuucheze. Kama unazijua basi hapa. Uko wapi? Uko wapi? Unakimbia zani la muhuni? Ah. Ehe.
Hawawezi kujua bana. Naomba niwekee maji ya kuoga.
Haya mchungaji.
Moyo wangu una siri nzito sana. Hamna mtu anazifahamu zaidi ya moyo wangu mwenyewe. Mke wangu anaamini kuwa ana ujauzito. Laiti angejua siri ya ujauzito huo, wala asingejifariji kwa maneno anayoyazungumza. Ukweli naujua mimi, amebeba kiumbe kikubwa sana, yaani amembeba shetani. Acha endelee kujifariji, na mimi nitaendelea kumwaminisha kuwa anampenda sana, ili tu nitimize azima yangu.
Imwamose itumalikasho.
Meshaki, nimekuja huku kwa kazi moja tu, kuhakikisha na kurejesha duniani. Nimegundua unachokihangaikia huku ni nafsi, mwili uko duniani. Sasa ili ukamilishe kazi yako kwa wepesi, twende duniani ukautafute mwili. Ukisha upata utarejea kwenye nafsi. Umenielewa Meshaki? Ninajua hii Gambush ina watu wengi sana wanahitaji usaidizi wako, lakini muda si sasa, utarudi siku zikifika. Nakuomba tuondoke.
Nimekutoa kule kwa sababu moja tu. Kuhusu TV nitakusamehe, ila kwa sharti moja. Niambie siri ya nguvu zako.
Mamdogo, mimi hamna kitu nafahamu kuhusu nguvu zangu zaidi ya kuwa natokewa na hii hali pasipo kujua chanzo.
Leo Chiriku, nitakuonyesha upande wangu wa pili. Kama hautosema, nitakuonyesha mimi ni nani, na uzuri unanifahamu. Kwa hiyo hakutakuwa na kigeni. Sasa niambie mwenyewe, sitaki nitumie nguvu zangu.
Moyo wangu unazungumza ukweli. Sina ushahidi zaidi ya huu. Kama unanipa adhabu, nipe tu, lakini sina ukweli unaohitaji wewe.
Naona una ujasiri sana wa kunijibu unavyotaka. Sasa leo nitakutoa sadaka. Nikitoka huku nitakuacha ukiwa umekufa.
Ni sawa, nipo tayari. Naomba tuondoke nikakamilishe kazi yangu. Imuhamose itumalikasha. Huyu zimu alinisumbua sana, lakini nina imani siku nikirejea huku basi nitampa adhabu kubwa sana. Mikono yangu ilipitia mateso kiasi. Nashukuru sana kwa ujio wako mkuu.
Kwa sababu nikiendelea kukuacha utanisumbua.
Mamdogo, mbona unanifanyia yote? Mimi sijui kweli tena mamdogo, hamna kitu chochote ambacho mimi najua. Mamdogo, naomba unisamehe, nisamehe mama. Mama nisamehe.
Ngoja nikuonyeshe.
Mwenako amashino, mwenako ishoniyo. Chukueni huyu binti kama sadaka yenu. Olowenia na vyano. Asante wakulu.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Na watu wa kafara ndugu mchungaji mchawi, mchungaji wafanikiwe, ana watu wa kafara waumini, mashetani yabarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani.
Unachostahili hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya, wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi.